Hiyo tulia nayo kwanza, hiyo kamata kwanza, hiyo ndio utatuongoza nao wakati tunasema nyimbo ya kizalendo itakayopigizwa makamu wa rais hapa na
Karibu sana makamu mwenyekiti, makamu wa rais kwenye shughuli zetu za SIDO, maonyesho ya nne ya SIDO katika mkoa wa Njombe.
rais kwa heshima. Sasa anapita kwenye mabanda,
Hapa
tutulie kidogo.
nitakuwa na mkurugenzi wangu mkuu ambaye atakaribisha halafu kupata maelezo kutoka kwa watendaji wetu yale tunayoyafanya. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Karibu sana Makamu wa Rais katika maonyesho ya SIDO ya nne ya kitaifa. Maonyesho ya kwanza yalifanyika kule Simiyu ambapo Mheshimiwa Mtaka alikuwa ni mwasisi. Maonyesho ya pili ya SIDO ya kitaifa yalifanyika Singida na ya tatu yalifanyika kule Kasulu Kigoma. Sasa tuko kwenye maonyesho ya nne. Madhumuni makubwa ya maonyesho haya ni kuhakikisha kwamba Watanzania wengi tunawahamasisha kuweza kuanzisha viwanda, lakini wanaanza na viwanda vidogo, lakini tunataka vikue kabisa na viwanda vingi. Hivyo SIDO tunachofanya sasa, tunatoa huduma zetu ambazo zimejikita katika maeneo makubwa manne. La kwanza ni teknolojia, utaona teknolojia mbalimbali, lakini tunatoa mafunzo mbalimbali, tunatoa mikopo, lakini huduma nyingine ni ya masoko ambapo tunataka kutambulisha bidhaa zinazozalishwa viwanda hivi vidogo. Karibu sana. Tutaona teknolojia chache ambazo ziko hapa, lakini baadaye tutaona bidhaa za wajasiriamali waliokwisha kuanzisha viwanda. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna teknolojia mbalimbali hapa. Tuna zile ndogo ndogo, lakini tuna chaki ambazo zinasaidia wajasiriamali. Teknolojia ya kutengeneza chaki, tuna madini kutoka Singida ya kutengeneza chaki, tunawasaidia wajasiriamali kutengeneza chaki mbalimbali kusaidia katika mashine. Lakini pia katika teknolojia nyingine ambazo ni ndogo ndogo, tuna teknolojia ya kutengeneza mshumaa ili wajasiriamali wadogo kuanzia 400,000 wanaweza wakapata hizi kuweza kuwasaidia kutengeneza chaki mbalimbali. Lakini pia tunayo teknolojia ambayo inasaidia wale wenye bucha waweze kutumia hizi mashine badala ya kutumia yale magogo ambayo inakuja kukata nyama ili kupunguze wale watu wanaokuwa kwenye sehemu zao za nyumbani. Zao la avocado, hii ni mashine ambayo inasaidia kukamua mafuta ya avocado. Kwa hiyo zile nyama tunazitoa, tunazikausha, halafu hii tunaweza kukamua kutengeneza ile avocado.
Avocado naziweka wapi?
Humu ndani inakuwa ni Mheshimiwa, hii hapa inakuwa mojawapo ya mashine, halafu tunaweka hapa kuweza kupata wale
Unaipandisha wapi? Si muipandishe nione.
hapo na mimi.
Jua moja ya vitu vya msingi sana, uzingatie ubora wa hizi mashine. Ndio, unaweza kunipa sababu ya kitaalamu kwa nini kuna matundu hapo? Kwa nini haikuunganishwa moja kwa moja? Alafu usafi, tunaweka parachichi humu tukamue mafuta.
Mheshimiwa, hii ni stainless steel.
Naam.
Hii ni stainless steel ambayo material ambayo ni food grade.
Hata sasa wakati nashika, unaona mikono yangu inachafuka,
Mheshimiwa, ni vumbi tu ambayo kwa sababu ya upepo itakuwa tumesafisha.
lakini unaelewa ninachosema. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vitafanya bidhaa zetu nzuri tu zisipate soko ni kwa sababu mteja, mimi nauza vyakula, itadumu, bidhaa yangu itakuwa safi, wateja wangu wataipenda ikitoka huku. Sasa isiwe SIDO ndio mahali pa vitu vya ambavyo Ubora wake.
Karibu, sisi tumekuja ambao tuko chini ya wakala wa maendeleo ya viwanda vidogo vidogo kutoka Zanzibar ambao ni SMIDA, na wametuwezesha kufika hapa kushiriki, ambao tuko katika vituo vikundi zaidi ya 10 kutoka Unguja na Pemba. Tunashukuru sana SMIDA, wamekuwa wanatuwezesha kutupa elimu, lakini pia kuwezesha kupata mikopo, lakini pia kufika mpaka hapa pia ni wametuwezesha. Na tunashukuru na lengo kubwa la kufika hapa ili tuje tujitae, lakini pia kujifunza pia kutoka kwa wenzetu. Na hapa tunatengeneza bidhaa tofauti tofauti, kuna sabuni za mwani, kuna mwani wa kula, tuna spices pia, tuna manukato.
Mwani wa kula uko wapi?
Mwani wa kula huu hapa ni wa unga, na mwani una faida nyingi sana, una madini mengi na ukila, mfano kama pengine una tatizo la mifupa, hapana, unaweza kutumia kwenye chai,